Kitambaa, kitambaa. Kitambaa, kitambaa. Kitambaa, kitambaa. Kitambaa, kitambaa. Kitambaa, kitambaa. Ah, sijaona kitambaa. Sijaona kitambaa. Mwanamke chukua kitambaa. Chukua kitambaa. Wewe nyosha juu kitambaa. Nyosha juu kitambaa. Juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Tikisa. Tikisa kitambaa chako. Namna hiyo. Unapotikisa kitambaa mizimu ya ukoo inakuachia Bwana. Unapotikisa kitambaa aliyefunga kazi yako anaiachia leo. Aliyefunga uchumi wako anauachia leo. Ehe, tikisa kitambaa. Ale tikisa kitambaa. Sijakuwa na wewe, tikisa kitambaa. Tikisa. Ale tikisa. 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 Zungusha. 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 Say, peperusha bendera. Peperusha bendera. Peperusha bendera. Peperusha bendera. Peperusha. Peperusha. Peperusha bendera. Peperusha. Peperusha. Peperusha bendera. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. Leave Jesus higher. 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 Hallelujah. Aha, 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 aha. Cheza, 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 cheza. Wewe weka mkono kwenye bega la jirani yako. Weka mkono kwenye bega la jirani yako wewe. Bado hujaweka. Inama kidogo sasa, twende. Shika. Ai, nesa, nesa. Nesa, nesa. Nesa, nesa. Nesa, nesa. Cheza namna hiyo. Ai, wapi wanawake wewe? Ah, twende sana mpaka chini. Ai, sija kuona mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Usiinuke wewe. Mpaka chini, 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 mpaka chini mama, jitahidi, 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 jitahidi bwana, jitahidi, jitahidi. Ah, simama pole pole sasa. Ai, Riko Saka. Ya, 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 ya. Usiinuke bwana, twende. Ai. Usichoke bado kidogo mama. Aya, tusimame juu, tusimame juu. Wangapi wana furaha? Leo naifuta leo.
Omba, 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 omba jioni ya leo, omba, omba, omba. Kila nia mbaya katika maisha yako, omba leo ifutike kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu anaangalia wanawake waombolezaji.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wanawake Mungu anataka waone wakiomboleza juu ya familia zao, juu ya ndoa zao, juu ya watoto wao, juu ya maisha yao.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Waomboleze, waombe, waweze kukataa kila vifungo vilivyofunga familia zao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kama wewe mwanamke uko hapa na unataka mapinduzi katika nyumba yako, omba leo, omba leo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yesu, kwa jina la Yesu, leo nakataa kila kifungo kilichofunga uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo langu, kila kilichofunga ndoa yangu, kilichofunga watoto wangu, kilichofunga biashara zangu, leo kwa jina la Yesu nakataa, nakataa, nakataa kila minyororo, kila minyororo
Ndio. Leo nakataa kila kifungo kilichofunga uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo langu, kila kilichofunga ndoa yangu, kilichofunga watoto wangu, kilichofunga biashara zangu, leo kwa jina la Yesu nakataa, nakataa, nakataa kila viloleo Shikilia maisha yangu leo, ikatike, ikatike, katika, katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
maisha yangu, leo, ikatike, ikatike, katika, katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, wewe shetani, uliyetesa maisha yangu, siku nyingi, sina amani, nimekuwa mwanamke kila siku wa huzuni, Leo, nakukataa, nakukataa, na kazi zako zote, na kazi zako zote, Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, Leo, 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 Wewe shetani, wewe shetani, unayemonita, unayemonita ndoto zangu, ndoto zangu, ndoto zangu, hazitimii, hazitimii, Leo, leo, nakukataa, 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 Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia mume wangu, achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia, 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 Leo, leo, nitasimama, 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 Mataifa watajua, mataifa watajua, yuko Mungu, mwenye kunitetea.
Wewe shetani, wewe shetani unayetesa maisha yangu siku nyingi, sina amani, kila siku huzuni. Leo nakukataa, nakukataa, na kazi zako zote, na kazi zako zote. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Leo, leo, leo. Wewe shetani, wewe shetani, unayemonita, unayemonita ndoto zangu, ndoto zangu, ndoto zangu, hazitimii, hazitimii. Leo, leo, nakukataa, nakukataa, nakukataa. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia mume wangu, achia watoto wangu, achia kazi yangu, achia, achia, achia. Leo, leo, nitasimama, nitasimama, nitasimama. Mataifa watajua, mataifa watajua, yuko Mungu
Inatosha, inatosha, sema inatosha, inatosha.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Kila mateso niliyopitia kama mwanamke, leo inatosha, inatosha, Kila mateso niliyopitia kama mama, kama mama, katika ndoa, leo, nakataa, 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 Yale matusi, yale matusi, niliyotukanwa, na watu, na ndugu zangu, na jirani zangu, na mume wangu, leo, nakataa, leo, nakataa, Yale machozi, yale machozi, niliyoyalia kwa miaka mingi, leo, nakataa, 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 Kila ahadi, nilizoahidiwa, na hazijawahi kutimia, Kumbe shetani alifunga, alifunga riziki zangu, Leo nazifungua, leo nazifungua, leo nazifungua, Nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku, Dunia yote, dunia yote, pande zote nne, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda.
Kila mateso niliyopitia kama mwanamke, leo inatosha, inatosha. Kila mateso niliyopitia kila kama mama katika ndoa, leo, nakataa, nakataa, nakataa. yale matusi niliyotukanwa na watu, na ndugu zangu, na jirani zangu, na mume wangu, leo, nakataa, leo, nakataa. Yale machozi, yale machozi niliyolia kwa miaka mingi, leo, nakataa, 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 nakataa. Kila ahadi nilizoahidiwa na hazijawahi kutimia. Kumbe shetani alifunga, alifunga riziki zangu. Leo nazifungua, leo nazifungua, leo nazifungua. Nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku, nafungua upande wa huku. Nuru yoyote, dunia yote, pande zote nne, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda, zikanizalie matunda.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Leko santabaya indarabosaya indarabosaya. Pale palipokuwa ukame, pale palipokuwa ukame, Mungu ameniambia nikwambie jioni ya leo mwanamke, panakwenda kuchipua mche.
Yes. Yes.
Panakwenda kuchipua mche.
Oh yes.
Mche utakaoanza kuproduce matunda.
Amen.
Yamkini uliona nyota yako kama imepotea.
Yes.
Yamkini uliona kwamba huna thamani tena. Jioni ya leo Mungu ameniambia nikwambie, pale palipokuwa ukame panakwenda kumwagiliwa maji.
Yes. Napokea.
Panakwenda kumwagiliwa maji.
Napokea.
Hautaishi mahali pa ukame tena.
Napokea.
Hautalala njaa na watoto wako tena.
Napokea.
Hautakosa kuwa na biashara tena.
Napokea.
Hautakosa kuwa na kibali tena.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu. Nuru ya Mungu, nuru ya Mungu
Yes.
ikang'ae ndani yako.
I receive.
Kuna ule umri Wa mtoto wa kike anapokuwa amevunja ungo, kila mtu huwa anamuona ni binti mzuri kigoli, na kila mtu anavutiwa na yeye. Hicho kibali kikarejee ndani yako.
I receive.
Nasema hicho kibali kikarejee ndani yako.
Yes. Napokea.
Kuna wengine mmekuwa kama vile hamtambuliki tena,
Yes.
ni kwa sababu ile nuru imepotea. Bwana wa nuru leo yuko mahali hapa,
Amen.
na amenituma nikutangazie ya kwamba
Oh yes.
mti uliokuwa umekosa tumaini, kumbe bado una uwezo wa kuchipua na ukaishi.
Ndio. Oh yes.
Maana anayechipusha huo mti sio mwanadamu, ni Mungu aliyeumba mti ambao ulikuwa umepoteza tumaini.
Ndio. Yes. Amen.
Kama kuna tumaini lilikuwa limepotea katika maisha yako, yupo Mungu aliyekuumba, anayejua thamani ya maisha yako, ambayo leo anairejesha hiyo thamani ndani yako.
Yes. Ndio. Yes. Napokea.
Kuna watu mtaanza kupokea simu za maana.
Napokea.
Kuna watu mtaanza kuona vitu vya kufanya.
Napokea.
Kuna watu mtaanza kwenda ng'ambo kufanya biashara.
Napokea.
Kuna watu mtaanza kupandishwa vyeo kwenye kazi zenu.
Napokea.
Kuna watu mtapata heshima katika nyumba zenu.
Napokea.
Kuna watu watoto wenu waliowadharau wataanza kuwaheshimu. Kuna watu wanaume waliowakimbia watawarejea.
Napokea.
Kuna watu ambao mlikuwa hamsemeshwi, sasa hivi nyie mtakimbia watu.
Napokea. Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Oh yes. Yes.
Shangilia Yesu kwa makofi ya kutosha.
Yes. Amen. Yes.
Isaya, kitabu cha Isaya inasema Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Kama kuna mnyenyekevu mmoja jioni ya leo, nikwambie jambo moja tu.
Ndio. Uh-huh.
Kwa Mungu huwa hakuna maneno.
Mm.
Kwa Mungu huwa kuna neno.
Yes.
So if you are here, usitegemee maneno mengi.
Mm. Amen.
Tegemea neno moja la kukutoa katika maisha.
Oh yes. Yes.
Katika maneno 100, toka na la kwako moja la ushindi.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amin.
Naitwa Prophetess Lily IPM, founder wa Simama Mwanamke Foundation,
Yes. Amen.
mke wa mtumishi wa Mungu Prophet IPM.
Oh yeah.
Ukiolewa, ukiwa upo kwenye ndoa, yule ulionaye feel proud sana yeye kuwa mumeo.
Amen.
Yaani hata kama iweje, yaani ukiulizwa na mtu haraka jibu mimi ni mke wa fulani. Kuna siku moja, kuna mdada mmoja alikuwa anasema mimi siwezi hata kujiintroduce kwamba fulani mume wangu kwa ushenzi alionao. Sasa mimi hapa niko kukwambia ushenzi wake haubadilishi kwamba alikuoa. Ushenzi alionao hukumtuma akawe mshenzi. Ushenzi alionao hukumfungulia mlango akaufanye.
Yes.
Ni ushenzi wake anabaki nao mwenyewe.
Mm.
Wewe kama mke endelea kusema mimi nimeolewa na fulani ni mume wangu.
Ndio.
Na mwingine akasema, hapo ni watu wawili tofauti. Mwingine akasema yani yule dada wa tofauti sana, pamoja na ushenzi wa mumewe, lakini hajawahi kumdharau. Iwe ni wewe.
Amen.
Nasema iwe ni wewe.
Amina.
Kwa sababu hatutendi mazuri kwa sababu tunatendewa mazuri. Maandiko yanasema ukimtendea mema yule ambaye anafanya mema utapata thawabu gani? Yaani ukitenda kitu kizuri kwa anayekutendea uzuri haina maana, Ila ukitenda kitu kizuri kwa anayekutenda mabaya, kuna ujira unalipwa na Mungu.
Amen. Yes.
Sasa mimi nataka ulipwe na Mungu kwa kutenda mema.
Amen.
Nataka ulipwe na Mungu kwa kusema popote pale saa yoyote, yule ni mume wangu, nimeolewa naye.
Amen.
Mimi mume wangu ninampenda sana jamani. Yaani najivuniaga siku zote yaani hata nikipita hivi watu wakisema mke wa fulani, yani nasikia kichwa kinazidi kuwa kipana. Kuna wakati nikiambiwa, yani akiniambia yule ni mke wangu, najisikia like Mungu, mimi ni mbona ulinipendelea hivi jamani, eh?
Yes.
Kuna mtu ananiambiaga sasa wewe ako kamwili kadogo mumeo bonge vile, unampendea nini? Unamwezaje? Nikasema yani ungejua namuweza, natamani angenenepa tena.
Amina.
Kitu kikishakuwa chako, yani huoni vikasoro, yani kila kitu unaona kizuri. Kwa hiyo wherever you are my husband, I love you so much. Jua kwamba una mke anayekupenda. Uwepo usiwepo, nakupenda sana na kuheshimu na ninajitunza kwa ajili yako. Na Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuishi ili uendelee kuwa mume bora na mtumishi mzuri kwa watu wote wanaokufuatilia.
Amen.
Na nisaidie tu na wanawake wenzangu tulionao hapa, tunasema kwamba kila adui yako awe adui wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ibada ya leo mimi nimesema tu kwa wanawake wenzangu, tusaidiane tu kumuombea baba yetu aishi maisha marefu.
Amina.
Na kama kuna mtu anasikia wivu wowote, hilo ni pepo likemee.
Litoke.
Tena ni pepo la mauaji.
Shindwa pepo mchafu.
Ishindwe. Ukitaka ufanikiwe, acha kuwa na roho ya hivi.
Yes.
Utafanikiwa.
Amen.
Na siri nyingine nikupe, usitamani cha mwenzio.
Oh yes.
Hujui amehangaika vipi kukitunza mpaka ukione kinafaa.
Amina. Oh yeah.
Yaani kuna kitu nataka nikwambie, nikisema nikupe mume wangu ukae naye siku mbili unanirudishia. Kwa sababu huwezi, sio wako.
Yes.
Huwezi. Kwa hiyo usitamani kisicho cha kwako.
Amen.
Mungu akusaidie akupe wa kwako.
Amen.
So wakati unaomba kupata wa kwako, usiwe na wivu na cha kwangu.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwanza wanawake mmependeza sana. Nimefurahi kuwaona. Mimi mama yenu nawapenda sana.
Love you too.
Na sijui ni kwa nini, ila ninaona wanawake 100 humu ndani wote kabla ya huu mwaka kuisha, kila mtu akiwa na biashara yake kubwa.
Amen. Oh yes.
Thank you so much. Umekuna moyo wangu.
Amen.
Unajua Wachaga kuna namna ya kutu. Acha niendelee kudeclare. Wanawake 100 na waona humu ndani, ukiwa una kiwanja chako na unajenga nyumba ya ndoto yako.
Ndio.
Hata kama mumeo anayo, naona ukiwa na kiwanja chako ukijenga nyumba na unapangisha.
Napokea.
Lakini haishii hapo, tunaona ukiwa na gari ya ndoto yako ukiendesha.
Yes.
Anasema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Ndio. Ndio.
Na anasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Aha. Oh yes.
Hatuna nguvu ya kuwa na chochote, ila kwa kuwa yupo tunayemtegemea, tutaendesha magari ya ndoto yetu, tutajenga nyumba za ndoto zetu, tutaenda nchi tunazozitaka, kwa sababu alipo Mungu ndipo baraka zetu zilipo.
Ndio. Amen. Napokea. Napokea. Amen.
Unaweza kuketi.
Yes.
Mungu, asante kwa ajili ya siku ya leo.
njema ambayo ilikupendeza watoto wako tukutane pamoja. Asante kwa ajili ya wanawake hawa wazuri ulioweza kuwapa neema ya kuweza kuwa chini ya Simama Mwanamke Foundation. Baba, ninaomba nikiwa kama mtumishi wako, nisiwe tu mwanamke wa kawaida ambao nitatembea nao, bali niwe mwanamke ambao nitatembea nao na maisha yao yatakwenda kubadilika. Baba, tunaomba malaika wako jioni ya leo wakawe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa ibada hii, na kila mmoja aliyekuja asitoke kama jinsi alivyoingia, aondoke na ushindi, atoke na jambo jipya, na jina lako litukuzwe. Amen. Amen. Ibada ya leo inasemaje? Nguvu. Kwa nini nguvu ya mwanamke? Kwa nini mwanamke awe na nguvu? Wakati ukijitazama hauwezi hata kupigana. Wakati ukitazama kuna mtu amefanya mazoezi, amejazia, yani automatically unajua yule ana nguvu. Alafu wewe huna nguvu, wewe ni mwanamke, ni dhaifu. Kwa nini niseme nguvu ya mwanamke? Nguvu ya mwanamke ni nini? Nguvu ya mwanamke imekaa sehemu gani? Mbona ni dhaifu akionekana? Wangapi wanaamini wana nguvu?
Amen.
Are you sure unaamini una nguvu?
Amen.
Hivi kwa nini huwa sisi ni wepesi wa kulia tukipitia jambo? Kwa nini huwa tunalia haraka? Au wewe uliaje? Yaani kama mimi, yani zamani nilikuwaga hivyo sana. Kikitokea kitu kidogo nalia mpaka kwikwi. Na nilipokuwa nikilia sikujua kama nilikuwa na haribu. Nilikuwa nahisi kwamba ndo msaada, kumbe nilikuwa na haribu. Na nilipojifunza nikasema nitakuja kuongea na wanawake wenzangu kwamba hutakiwi kulia kabisa. Hutakiwi kulia. Kama unahisi kulia kuna kusaidia, nenda chooni, ambapo yule ambaye ni sababu ya wewe kulia asijue kama umeenda chooni kulia. Ukilia chukua maji, nawa, toka ukiwa sawa kama hujalia, alafu uwe na ujasiri. Hiyo ndo nguvu ya mwanamke.
Amen.
Nguvu ya mwanamke inatafsiriwa kwa namna nyingi, lakini ukitafsiri kwa namna ambazo nakufundisha leo, maisha yako yatakwenda kubadilika.
Amen.
Maisha yako yatabadilika kabisa.
Amen.
Kama kuna mtu alishazoea kuona akikuburuza na unalia, ukitoka kwenye hii ibada, ukitoka leo kwenye ibada hii, akaseme jana huyu mwanamke kuna sehemu kaenda, so bure.
Amen.
Uzuri wa mwanamke na thamani ya mwanamke haiangaliwi kwa kutia huruma, haiangaliwi kwa kukaa kinyonge. Na wote waliokaa kinyonge hata wanaume hawajawaoa, kwa sababu hakuna mwanaume anaweza kukubali kuoa mwanamke asojielewa. Nikwambie tu jambo, hata mwanaume anasikia raha kujua nimeweka mwanamke nyumbani, lakini ni jasiri zaidi hata yangu mimi. Hujawahi sikia kuna mtu anasema, yani mimi ni muoga kuliko hata mke wangu, yani mke wangu ni jasiri kuliko mimi. Hujawahi kusikia? Kwa nini? Mungu amemuumba mwanamke kama kiumbe au kitu dhaifu, lakini ni mfano wa kitu dhaifu, lakini nguvu iliyo ndani yake ni kubwa, ila haionekani kwa macho ya nje. Macho ya nje yakitambua nguvu yako, hiyo nguvu haina nguvu tena. I don't know kama unanielewa. Mimi nataka nikufundishe. Sikufundishi kiburi, sikufundishi dharau. Na kufundisha mwanamke ujielewe na ujue wewe ni nani na thamani yako ni ipi. Kitu kingine cha msingi sana ambacho unapaswa kuelewa, mimi mwanzo wakati naishi, wakati nimeolewa na mume wangu, nilikuwa nauita ni ujinga. Na si kwamba sasa hivi nimekuaje, nitakuelezea nimeendaje, nimekuaje. Zamani nilikuwa mimi kila mtu ninayemuona mbele yangu kwanza kabisa namuamini. Yaani nilikuwa na hiyo kitu, kumwamini kila mtu. Si watoto wadogo nitakaokaa nao, si watu wa kanisani, sio watu ninaokutana nao. Nilikuwa nawaamini. Nilikuwa nawabeba. Nilikuwa nafanya kwamba mimi yani let me do this and this and this for them. Lakini Mungu akaja kunifundisha kitu. Na ndo hichi hata leo nitafanya kwa wanawake baadhi. Upendo ambao unapaswa kuwa nao wewe, kwanza kabisa ni ujasiri ambao hauonyeshi uso wako wa kulegalega. Leo hii nikisema nakupa mbegu, hii leo ni kama mbegu tu ambao unaweza kusupport kwenye kitu chako kile unafanya. Nakupa mbegu, nitakupa na maneno ambayo ukiweza kuyafuata utafanikiwa. Usipoyafuata utaendelea kuishi hivyo ulivyo na hamna kitu mimi nitaharibikiwa. Lakini jambo kubwa ni nini katika maisha yako wewe, hapo ulipofika mpaka leo ulivyo? Imani uliyoiweka kwa watu ndio imekufikisha hapo ulipo. Imani uliyoiweka kwa watu ndio imekufikisha hapo ulipo. Mimi tangu nikiwa binti nilikuwa na ujasiri sana. Nilikuwa nafanya vitu mpaka watu wanashangaa. Kuna siku mama mmoja aliniambia, hivi wewe binti nani atakuoa? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wanaume watakuwa wanakuogopa kwa sababu wanaona vile unapambana, wanahisi hawatakuweza ndani kukuhudumia. Nikawaambia mwanaume atakayeniogopa huyo hanifai na wala hawezi kuwa mume katika nyumba yangu.
Amen.
Lakini mwanaume atakayejua kwamba naoa huyu mwanamke kwa sababu ya alivyo na nitakuwa naye na tutafika sehemu, huyo ndo mwanaume ninayemtaka.
Kwa huyo atakayekuwa na uoga hata mimi simuhitaji. Kwa nini? Wanawake wengi tuliopo tumekubali kuwa tegemezi, tumekubali kuwa magoli kipa, tumekubali kunyanyasika, kutukanwa, kudharauliwa, kwa sababu hatuna chochote katika mikono yetu, hatuna chochote katika akili. Tunachokijua sisi ni kwamba jioni niangalie sasa hivi hivi, nikiangalia staili gani mpya imetoka, staili gani mpya. Bahati mbaya sana, yani staili hamnaga hata za tofauti. Hivyo unajua hilo hamnaga, ni yale yale tu. Ila ukiona mtu ameshikiliwa, ni Mungu amepanga uwe na huyo mtu. Yaani Mungu ameamua uwe na huyo mtu. Ni mpango wa Mungu. Wala hakuna cha feni, hakuna nini, ni mpango wa Mungu. Sasa katika mpango wa Mungu, mwanamke, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 inasemaje? Anasema Bwana Mungu aliona si vyema mtu huyu awe peke yake. Wakati anasema hiyo kauli, dunia ilishaumbwa na kila unachokijua chenye uhai kilishaumbwa na vyote vilishakamilishwa. Lakini hili neno leo ambalo nguvu ya mwanamke ilipotokea ni Mungu alipoona hakuna kitakachowezekana bila huyu mtu mwenye nguvu mimi kuweza kumuumba.
Amen.
Mwanamke nguvu aliyopewa na Mungu ni kubwa sana ndani yake, lakini ukubwa alionao ndani yake hauelewi. Anahisi kwamba kuzaa ndo nguvu aliyopewa. Ndio maana tunapishana tu leba kila siku kuzaa, na tunashika maandiko kwamba amesema kwamba twende tukaijaze nchi. Wewe unahisi unaweza kuijaza nchi wewe peke yako wewe? Matokeo yake tumezaa watoto ambao hatuwezi kuwa manage. Tumezaa watoto ambao tumewasababishia mateso. Tumezaa watoto ambao tumewatengenezea generation ya umasikini, kwa sababu hata sisi hatuna foundation ya kuweza kuwahudumia. Wewe kama mwanamke ambaye leo uko hapa, lazima uwe na akili ya ziada kujua kwamba Mungu amekuumba kwa kusudi gani katika dunia. Hata wakati unazaa ni lazima ukae na upange, ninapotaka kuzaa huyu mtoto nitamlea, atakuwa na mazingira gani?
Amen.
Kama huelewi kitu, kitendo cha kujifungua, hata leo ukijifungua ukikaa vibaya, mimba inaweza kuingia. Ukizaa kesho ukajikalisha ovyo, nyingine inaingia. Sasa hapo sisi sasa watu wenye akili zetu timamu hatuwezi kusema yule mwanaume ni mshenzi. Tutakuona wewe akili huna. Nasema huyu dada kumbe ana akili. Nilikuwa namuonaga ana mwili mkubwa, kumbe akili hana. Kuna mmoja akasema, mama, mimi mume wangu aliniambia nisitumie uzazi wowote ule wa mpango. Kwani hii hivi kumbe asha. IPM anasemaga kuna siri zingine Unaishi na mtu wako mpaka unakufa hazijui. Wewe unashindwa kufanya vingine kwa siri. Nguvu ulionayo nataka leo uanze kuitumia. Ukiweza kuitumia nguvu ulionayo, na kuapia mbele za Mungu, nimesimama hapa madhabahuni, kuanzia tu huu mwaka, I swear utaanza kubadilika.
Amen.
Utaanza kuheshimika. Utaanza kupanda viwango. Utaanza kuwa na vitu vyako.
Amen.
Na utashangaa vile ambavyo utanawiri kwa amani. Mwanaume ambaye anakuja kuwa na wewe, asije kuwa na mwanamke ambaye anajua tu naenda kupiga tuzae, ajue naenda kuchukua chuma ambacho tutatengeneza historia katika hii dunia pamoja. Yaani hata watu wakisema yule dada bwana kazi yake kubandika tu kope, kuweka kucha, sijui kuweka nini, mumeo aseme amjui. Hata hizo hela za kope kabandika sijatoa hata 100. Ni mke wangu mwenyewe ni mpambanaji. Mke wangu mwenyewe anajua namna gani hela zinapatikana. Sio dhambi, ila dhambi kwamba ukija kupata hela ukabadilika. Mimi nataka upate hela na usibadilike na uweze kufanikiwa katika ndoa yako.
Amen.
Mume wangu nilimwambia, mume wangu, najua unanihudumia, unanipenda sana, unanipa kila ninachokuomba, lakini nakuomba sana baba yangu, usinizuie kufanya kazi yoyote ninayotaka kufanya, ili mradi tu haikukosei na haimkosei Mungu. Mume wangu, nipe uhuru nifanye. Kuna wakati tumeoana nilikuwa ni mfanyabiashara na nilikuwa niko na akiba zangu. Nilikuwa naenda China, nilikuwa naenda wapi, naleta vitu nauza. Wakati tunaoana zile kazi niliacha. Na baada ya kuacha, hela nilionayo tuliweza kuzichukua, tukasema tufanyaje? Hata hapa zilianzia hizo. Hata hapa tulipokaa zilianzia hizo akiba nilokuwa nayo. Nikasema acha tuweke, tupate kitu ambacho ni kwa ajili ya Mungu, hafu Mungu atatupa vingine. Na wakati nilipotoa pesa tukaanza hapa, Mungu shahidi, sikubaki hata na 20,000 kwenye akaunti. Tulianza kulala hapa. Wakati tunalala hapa, nikasema Mungu, sitaki ndugu yangu hata mmoja ajue kwamba mimi nalala nje na mume wangu au nalala chini na mume wangu. Kwa nini? Nataka aendelee kuheshimika kwamba kanioa na ananihudumia. Lakini ninachojua kesho yetu iko mikononi mwa Mungu na kuna sehemu tutafika pamoja. Siku moja hapakuwa na kitu cha kula, tukawa tunahangaika, sadaka hakuna, watu ni wachache. Ikitoka sadaka tunawapa waimbaji, hivyo maisha yanaenda, hamna kitu. Sasa nikasema hapa sina tena mtaji wa kwanza ile kazi nilizokuwa naenda, lakini nina uwezo wa kufanya kitu. Nikafanyaje? Nilipata hela kidogo, ilikuwa ni elfu kama 45 hivi. Nikasema naenda kununua ngano. Mungu shahidi, nimesimama kwenye madhabahu hii. Nilinunua ngano, nikanunua na mafuta, nikanunua na kile kideli, nikakaanga maandazi, nikayaweka ndani ya deli, nikaanza kutembeza mtaani nauza maandazi. Lakini nilikuwa ni mwanamke ambaye nilishakuwa na maisha, naenda mpaka nje ya nchi kuleta bidhaa, lakini nilianza kubeba maandazi kwenye deli. Kwa nini? Kwa sababu nilijua kwamba ipo nguvu ndani yangu, ambapo hiyo nguvu Mungu alisema mimi ni msaidizi wa huyu jamaa, ili tuweze kufanikiwa, Tusilale njaa, tusikose chochote. Maandazi hata yakibaki, tutanywea chai usiku, tutakula.
Amen.
Hatutaweza kulala njaa. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, wakati nikiwa natembea nauza maandazi, Mungu anaangalia hata unachokifanya, una passion nacho vipi? Unakifanya kwa laana au unakifanya kwamba Mungu nakifanya na ninajua kupitia hichi utaniinua, najua kupitia hichi utanisimamisha. Nikiwa natembea na maandazi, nilikutana na mtu kwanza akaniona akajua mimi sijaolewa. Watu si unajua, usiogope kupigwa voko, usiogope. Yaani wewe usiogope. Mimi mpaka leo kwenye simu yangu hata mume wangu anaishikaga tu, anaangalia anacheka. Ni kawaida, lakini akili kumkichwa. Akili kumkichwa. Mtu akasimamisha gari, naomba ninunue maandazi yote. Sawa, asante. Asante. Unaishi wapi? Naishi sehemu fulani. Kwa nini unauza maandazi, binti mzuri? Nikawaambia kwamba haya maandazi ninayouza niko na plani ya kufungua bakery. Kwa hiyo niko nauza tu kwa ajili watu waendelee kuona kile nakifanya. Ah, bakery unafungua wapi? Nikataja na sehemu ya uongo. Sasa unafungua lini? Nikamwambia bado nakusanyia mtaji, haujakamilika. Ni shingapi bado umepelea? Nikajitutumua nikamwambia mimi balance nilonayo ni kiasi fulani. Ukweli ni kwamba sina. Yaani usije kumwambia mtu huna kabisa. Danganya. Uongo mtakatifu. Ninacho kiasi fulani bado cha kuongezea kiasi fulani. Oh, nikikupa mtoto mzuri tutaonana. Usijali, tutaonana. Tutaonana. Kweli? Sasa hiyo hela njoo chukua siku fulani. Wapi? Ile location anaonitajia naona tu kabisa hii unaenda kuchinjwa hii. Yaani hata namna ya kukimbia huna. Hata ukipiga kelele watu watakuuliza uliingiaje. Kama Mungu anajua unamwamini, atatengeneza njia hata pasipo na njia. Huyu mtu nikamuomba nionane naye nje ya hiyo sehemu alioniomba. Na nilipoonana naye nilimueleza situation ambayo napitia kwa pointi zenye maana. Nilipomueleza, Mungu shahidi, lile wazo alokuwa nalo la kunipeleka sehemu lilikufa. Na alichokifanya, aliniambia, naomba nikupeleke kwa mheshimiwa. Akisikia ulichokiongea na umri ulionao na ni mke wa mtu na umekataa hichi nilichosema, atakusaidia. Nikamwambia asante. Nikamwambia mume wangu, naenda kwa mtu fulani kuonana naye. Saizi ni marehemu yule baba, Mungu aendelee kumweka. Alinisaidia sana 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 sana. Huyu kaka alikuwa ni mtu ambaye ni kama wanaitwa sijui ni makalani, yani anayechukua taarifa za yule baba. Alinipeleka, nikakutana na yule mheshimiwa. Yule baba nikamuelezea. Nilivyoenda kuonana naye, aliniambia muite na mumeo, na mume wangu akaenda, na tukakaa mezani, na yule baba alinipa mtaji mkubwa ambao nilianza kazi za kufuata mchele Mbeya, naleta Dar nauza.
Amen. Oh yes.
Na haikuishia hapo. Yule baba alitoa msingi wa kwanza ambao tulianza hapa kujenga. Alitoa pesa akampa mume wangu. Lakini nini nakufundisha? Ninachokufundisha ni msimamo niliokuwa nao, Na uthubutu, Mungu alibariki zile hatua zangu ninazotembea.
Amen.
Katika hatua zangu ninazotembea ilikuwa ni sababu ya njia zingine kufunguka katika maisha yangu. Lakini bado Mungu aliangalia ya kwamba utu wangu siwezi kuuza kwa mwanaume yoyote ili nifanikiwe. Hamna msaada mwanaume anaweza kukupa utakao kutosha kwa kukutumia. Haupo. Haupo. Kwanza, raha ya hawa viumbe wanaosikiaga ni ile tu unavyowasumbua wanakuona na nguo. Gauni lako refu, sijui nguo umevaa trouser, ile ndo inampa mukali. Yaani anatamani aone baada ya kutoa nguo kuna nini. Siku atakayotoa hiyo gauni, kila kitu, kila ulichokuwa nacho, thamani yako yote, pale ndipo inapovuka. Utu wako pale ndipo unapoondoka wote. Kinachofuata, anajua huwezi kuondoka. Akikuita utaenda. Kwa sababu gani? Utasema kwani nini asichokijua? Asichokijua nini? Acha tu nikampe, sikeshapita. Hii? Kwa hiyo kama kapita, kuanzia leo, hata kama alishapita, usimpe tena. Hata kama alishapita, usiruhusu tena apite. Kwa sababu the moment anaendelea, kesha kugeuza wewe ni chombo tu cha kupita. Na mbaya zaidi, sio mtu wako sahihi. Sio mtu wako sahihi. Angekuwa ni mtu sahihi, hata kama hajajipanga kama jinsi anavyosema, angekuoa. Kwa sababu anajua ili muweze kufanikiwa, mtakuwa wote pamoja. Sasa huyo mtu ambaye hajajipanga, lakini vyakula vinamjana, anahangaika, anakutafuta, mnapita na uko naye tu, huyo sio mtu sahihi. Kuanzia leo mkatae na uweze kusimama, nguvu yako ionekane.
Amen.
Kitu kingine cha msingi ambacho Mungu aliweza kukiona, mwanamke ni kitu cha thamani. Ndani ya mwanamke kuna kila kitu kizuri ambacho unakiona duniani. Ndani ya mwanamke kuna nguvu na uweza mkubwa sana ambao uko ndani yake. Ndani ya mwanamke kuna uwezo wa kuproduce vitu ambavyo vinaweza kuwa historia kubwa katika jamii ambayo tunayo. Lakini wanawake wengi tumeshindwa kuelewa thamani yetu na utu wetu kwa sababu tunahisi kwamba sisi ni dhaifu. Tunahisi kwamba sisi hatuwezi kufanya vitu fulani. Lakini kumbe siku tutakayosema tunaweza, Mungu anaweka malaika wa nguvu ndani yetu atakayetusaidia kutuongoza na kutudirect katika vitu tuweze kufanya na tuweze kufanikiwa. Hakuna mwanamke masikini yoyote aliye yuko chini ya jua. Hakuna mwanamke asiyeweza kufanya chochote hapa chini ya jua. Hakuna mwanamke asiye na thamani yeyote hapa chini ya jua. Thamani yako ni kubwa, na kila unayemuona anahitaji kuwa na kiumbe anaitwa mwanamke.
Amen.
Na huyo mwanamke haijalishi ukoje, inajalisha tu wewe ni mwanamke. Thamani yako Mungu ataiona, atakusimamisha tena leo kwa namna nyingine.
Napokea.
Utakapotoka katika ibada hii, neema ya Mungu ikaanze kufanya kazi ndani yako. Neema ya Mungu ikaanze kufanya kazi katika maisha yako. Kuna wengine utakapotoka hapa, kuna vitu utaanza kuwaza hata vya kufanya tu. Akili ilishafungwa, ulishajiona huwezi kufanya. Lakini Mungu akaniambia hamna mwanamke hawezi kufanya kitu, kila mwanamke anaweza. Prophetess Lily, nenda kasimame na mwanamke aliye tayari kuweza. Aliye tayari kuweza ataweza.
Amen.
Jioni ya leo nataka nikwambie unaweza na utasimama kwa namna ya pekee. Kama Mungu aliniwezesha kwamba nilishuka chini na akanipandisha tena, hata wewe utashuka, hata kama uko chini bado Mungu atakusimamisha tena, atakuinua tena, atakupa usemi, Atakufanya utaketi mbele ya wanaume wenye misuli, wenye ndevu, wenye majina, na utazungumza nao watakuelewa. Utazungumza nao na wataelewa unachokizungumza. Na achilia hiyo neema ndani yako. Na achilia hiyo neema ndani yako.
Napokea. Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi kama una amani. Anasema mstari wa 18, kila kitu kilipokuwa kimeumbwa duniani, Mungu akasema kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitaruka mpaka 21. Anasema hivi, Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pale. 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, yani ukafanywa wewe mwanamke ambaye uko hapa. Habari njema ni kwamba haukutumiwa udongo kutengenezwa. Kwa hiyo hata wakati wanaume wanaogopa, wanasema hivi wewe wale, yani wanaposema kwamba oh, unaogopa mvua kwani wewe ni udongo utayeyuka. Mimi siyeyuki, maana mimi sio wa udongo. Siogopi, mimi sijaumbwa kwa udongo. Nimeumbwa kwa nyama iliyokuwa safi ndani ya mtu. Nikatengenezwa mimi mwanamke. Nilitengenezwa kwa utofauti, kwa uumbaji wa tofauti na vile alivyoumbwa mwanaume. Thamani yangu ni kubwa, thamani yako ni kubwa, uweza wako ni mkubwa, mamlaka yako ni makubwa.
Yes. Amen.
Ndio maana mwanamke akijitambua, hakuna mwanaume anaweza kuwa na amani. Ndio maana jioni ya leo nimesimama nikwambie, simama na ujitambue, simama na ujielewe. Mungu anataka aone mwanamke anayejitambua kuanzia jioni ya leo.
Amen.
Anasema, na ule ubavu alioutwaa katika mwanamume katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Usione shida, usione vibaya, usione kwamba yani mimi natongozwa na nini. Ukitongozwa ndo sifa ya mwanamke. Hapa Adam alikuwa amelala, akaletewa mwanamke mbele yake. Kwa hiyo unapotembea ukakutana na jamaa amekuona, ni kwamba na yeye yupo kwenye process ya kuonyeshwa kwamba unafaa kuwa mwanamke katika maisha yake. Kitendo cha kuanza kusema Bwana wewe, yeye yule, hapana. Ziko process nyingi za Mungu kukukutanisha na mtu wako sahihi. Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Mungu akalete mtu sahihi katika maisha yako.
Napokea. Napokea.
Mungu akalete mwanaume sahihi katika maisha yako. Nataka nikwambie jambo moja. Hata kama uliishi miaka ikaenda, Waswahili wanasema ukala chumvi nyingi ukatumika, siku Mungu anaosema nakupa mtu wako sahihi, hiyo siku maisha yako yanabadilika. Hiyo siku historia yako inabadilika.
Yes.
Alichokiandaa Mungu kwenye maisha yako hakiwezi kukutoa kasoro. Alichokiandaa Mungu katika maisha yako hakiwezi kumention ubaya wowote ndani ya mwili wako.
Amen.
Alichokiandaa Mungu katika maisha yako kitakuona unafaa, hata kama ulijiona tayari umekata nini wanaita? Umekata kamba sijui. Aha. So tamaa, mimi namaanisha kwamba siku ile watu wanasema bwana wewe ushazeeka, ushazeeka wewe huna issue tena. Alichokiandaa Mungu hakitakuona mzee. Yani I can't believe siku hiyo niko hapa namfungisha mama mwenye miaka 45 au 50 ndoa. Alafu Yaani asikwambie mtu, maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Amen.
Wewe unajua raha ya mapenzi ya wazee wewe, waliochoka karaha, yani wanataka sasa, anakwambia mimi nimekupenda. Tena wanakuaga hawana maneno mengi. Anakuambia nishazunguka, sikudanganyi, nishapiga watu wengi sana. Kila staili za watu nishatembea nao, lakini haina maana. Nataka tutengeneze maisha mimi na wewe, tumalizie uzee pamoja. Wewe kuna raha wewe kumalizia uzee na mtu. Tumalize uzee pamoja. Na mnaanza kumaliza. Yaani hata kama mna kisukari, mwenzio anakupigia anakukumbusha ukitoka, "Hey, ulikunywa dawa ya kisukari leo baby?" Yaani mnakumbushana. Anamwambia sijanywa, uko wapi nikuagizie boda akuaishie, hakikisha baby usiache tena kunywa. Yaani mnapendana, yani mnalindana. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa Mungu hakuna kucheleweshwa. Wakati wake ni sahihi. Na wakati sahihi ndio bora katika maisha yako. Ikafike kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ikafike kwako kwa jina la Yesu. Imagine jana nilikuwa napita mtandaoni, I think ilikuwa sijui ni kwa nani yule, nikaona kijana wa miaka 20 amuua mwanamke mwenye miaka 52 akiwa kama mpenzi wake. Nikasema afu eti una miaka 35 40 unajiona umezeeka, wakati kuna mtu ana miaka 20 ana wivu kaumia mpaka anaua bibi wa miaka 52. Wewe kataa, hujazeeka kwa jina la Yesu. Hujazeeka. Hujazeeka kabisa. Msemo ukiangalia kuna mmoja alisema, Bwana mimi ni kilichobaki hapa namuomba tu Mungu anisaidie, anipe tu hata kibabu kilichofiwa na mke wake. Yaani inafikia mpaka hatua mtu anaomba tu kibabu kilichofiwa na mke wake. Hata tu mimi nakwambia ikitokea kimefiwa na kimekuja, kichukue. Kichukue ukitunze. Au utaki? Kichukue mwaya. Dhambi kukiacha kife chenyewe. Mwanamke, haujaletwa duniani uzae tu. Umeletwa duniani ufanye mapinduzi. Have you ever asked yourself, kwa nini Gaddafi alikuwa na mabodyguard wa kike? Kwa nini alikuwa na mabodyguard wa kike? Mwanamke akiamua kuwa nguli kwenye jambo ni mtu hatari sana. Ndio maana hata Bible imeonya usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa sababu gani? Mwanamke akiamua kuwa mchawi, hey, mama akisema nimeamua kuwa mchawi, haogopi. Yaani ni anatoa kizazi cha kwanza mpaka cha saba, ili mradi tu apande cheo, haogopi. Mwanamke akiamua kwamba huyu bwana, nimekuwa mpumbavu siku zote, nimelia siku zote, nimekuwa mjinga, inatosha. Wewe mwanaume anaweza kuita ukoo mzima akamwambia niombeeni msamaha na hajakosa. Yaani mwanamke tu ukasema inatosha ulionitenda, sasa Nakuwa mimi yule ambaye niliumbwa kama jasiri. Nataka sasa tuishi. Haki ya nani yule mtu hali? Hata kula hicho chakula chako. Ukiweka juisi ataipita kama nini, hata inywa. Ni ataogopa, ataita familia yake, atawaambia nilimkoseaga mke wangu miaka 10 iliyopita na hisi ana kinyongo, niombeeni msamaha. Lakini mbaya ni nini? Hatujitambui. Yaani sisi tumekaa tu, silaha yetu ya kipumbavu isiyo na akili ni kupayuka. Silaha ya kupayuka haijawahi mfanya mwanamke akawini hata siku moja. Kupayuka hakujawahi kumfanya mwanamke akashinda hata siku moja. Hata ukute sebleni amekaa kampakata dada wa kazi, yuko anafanya tukio, pitiliza chumbani, muache sebleni. Anaweza akabeba mabegi akahama. Anahama mwenyewe, anachukua mabegi anaondoka. Umemkuta sijui nisemeje. Hebu naomba kiti. Naomba kiti. Weka hapa. Kaa tu hata wewe hapa. Pakata. Sio mzito. Hii hapa haina maana mbaya sana. Tuishie hapo hapo juu juu, msiende mbali. Amekaa. Unaelewa mkao alokaa hapa, kila kitu kinaendelea, right? Alafu ikatokea ukafungua mlango pale ukaingia. Ukamkuta mumeo kakaa na house girl hivi. Alafu kawaida utashtuka as a human, utashtuka. Ukishashtuka muombe Mungu, nenda ndani, mwache. Usianze kumwambia kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unafikiri hajui kama ninakudhalilisha? Yaani tunakoseaga pale kuanza, kwa nini unanidhalilisha na huyu msichana wa kazi? Kwa nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Usiongee. Kafanya hilo tukio akiwa na akili timamu na akijua ana mwanamke ambaye aliacha wazazi wake, akaacha jina la ukoo wake, akaenda kufuata, akachukua jina lake, na bado amekudharau kafanya. Unamwambia, unamkumbusha wa nini? Hiyo kumkumbusha ndio imefanya leo pressure zimetujaa moyoni. Tumekuwa na uchungu zaidi kwa sababu majibu yaliyotoka katikati ya tendo chafu alilopaswa aniombe msamaha ni mabaya zaidi ya lile tendo. Mabaya zaidi. Na kuna mwingine huwezi jua huyo, kuna wadada wa kazi anakuja kufanya kazi kwako, kajikoki. Unajua maana ya kujikoki? Kaaga kwa bibi yake, bibi nimepata kazi da, naomba nguvu, unaenda da. Bibi anampa chetezo, panua miguu. Bibi anaweka chetezo na moto, anaweka na majani anayojua, ananuia. Na kuna wengine wanaambiwa kabisa, bosi akikutaka usikatae, na siku bosi ataingia hata kuacha. Sasa kitendo cha mumeo akishagusa kwa house girl na kaaga kwa bibi na amekuja pale, tayari akili yake sio yake tena. Unafikiri atakujibu vizuri? Atakuheshimu, atakuonyesha heshima. Maumivu yanazidi moyoni mwako sana, kwa sababu tumetaka kutumia nguvu za mwili kuonekana, lakini ipo nguvu ndani yetu Mungu aliyotupa. Mungu ametupa nguvu na uweza ndani yetu. Maandiko yanasema mwanamke ni kama chombo dhaifu, wewe sio chombo dhaifu. Amesema ni kama chombo dhaifu, ila wewe sio dhaifu. Nakataa kuanzia leo, wewe sio dhaifu.
Nakataa kuanzia leo, wewe sio dhaifu.
Amen.
Udhaifu uliokuwa nao mwezi uliopita, mwezi hautakuwepo tena. Udhaifu uliokuwa nao miaka iliyopita, huu mwaka unavyoenda kuumaliza, unakwenda kuwa mwanamke wa tofauti. Unakwenda kuwa mwanamke mwenye uthubutu wa vitu. Hebu ifike hatua mwanaume akae na wewe akusikilize unaongea sera gani. Usikae zile zile sera za kulialia, zile zile sera za kwamba aache umalaya. We muache na umalaya wake. Jitahidi sana ili tu usiweze hata labda kuchubuka. Nunua na mafuta hata ya mgando kama hayana chemical, paka usipate vitu vya fungus. Angalau uwe sawa, usipambane na mwili, usipambane. Hamna kitu utafanikiwa, hamna kitu kitakusaidia, ila ukisimama kama mwanamke ambaye Mungu alimuumba kwa nyama na sio kwa udongo, maisha yako yatakwenda kubadilika. Maisha yako yatakwenda kubadilika.
Amen.
Maisha yako yatakwenda kufanikiwa.
Napokea.
Hakuna ofisi yoyote ambayo inafanya vizuri hakuna mwanamke ndani yake. Hakuna kitengo chochote kinafanya vizuri kama hakuna mwanamke ndani yake. Na huyo mwanamke ni yule aliyejitambua, ambaye ni wewe. Kuanzia leo iwe na wewe. Kuanzia leo iwe na wewe. Iwe na wewe.
Amen.
Kitu ninachotaka kukwambia, acha kukaa chumbani tena. Jitwishe beseni, nenda kaanze kuuza matunda.
Yes.
Kuanzia leo nikikupa hiyo mbegu, nenda kajitwike matunda kauze.
Amen.
Katika kuuza kwako matunda, Mungu atakusimamishia mtu. Mungu atakuletea mtu, atakuvusha kwenye matunda na utakuwa mtu wa tofauti.
Napokea.
Baada ya kutoka kwenye ibada hii, nenda kaanze kukaanga vitumbua. Nenda kaanze kukaanga chapati.
Yes.
Nenda kaanze kukaanga dagaa mchele. Nenda kaanze kukaanga dagaa. Nenda kaanze kuuza mboga za majani. Nenda kaanze kuuza mchicha. Nenda kaanze kufanya biashara ndogo ndogo. Nenda Karume damka, kachukue mitumba kaanze kuuza.
Yes.
Nenda kachukue vitu anza kusambaza. Kachukue chupi Kariakoo anza kuuza. Mungu atakuinulia watu. Mungu atakuinulia watu katika hatua zako.
Napokea.
Mungu atakuinulia watu.
Yes.
Mungu atakuinulia watu. Nasema Mungu atakuinulia watu.
Napokea.
Nasema Mungu atakuinulia watu. Na kuombea Mungu akuinulie watu.
Yes.
Na kuombea Mungu akuinulie watu. Umekaa vya kutosha. Umeomba vya kutosha. Umedharauliwa vya kutosha.
Yes.
Sasa ni wakati wako. Simama mwanamke. Simama mwanamke.
Yes.
Simama mwanamke. Taifa linakutegemea. Taifa linakungojea. Kuna tajiri yuko pale anasubiri chapati yako. Kuna tajiri yuko pale anasubiri maandazi yako. Kuna tajiri yuko pale ameambiwa ale mboga za majani, anakusubiri na beseni lako. Kuna mtu yuko pale anakusubiri, God bless you, anakusubiri upite na mtumba wako anunue. Simama mwanamke. Simama mwanamke.
Amen.
Simama mwanamke. Taifa linakutegemea. Taifa linakuhitaji.
Yes.
Taifa linakuhitaji. Popote pale. Nasema popote pale ulipozibiwa, riziki zako leo zikafunguliwe.
Amen.
Nasema leo zikafunguliwe.
Napokea.
Nasema leo zikafunguliwe. Sikia nikwambie, Yakobo alimng'ang'ania malaika akasema kwamba sitakuachilia, sitakuachilia mpaka pale ambapo utanibariki. Jioni ya leo, nasema jioni ya leo, mwambie Mungu, sitatoka kwenye huu mlango bila kuashiria baraka katika maisha yangu, bila kuachilia baraka katika Maisha yangu.
Yes. Ndio.
Haitoshi hapo tu, palikuwa na mwanamke mmoja aliyetokwa damu na miaka 12. Huyu mwanamke alisema jambo moja, si ni kwamba nikiwekewa mkono, si kwamba nikiwekewa nini, ninachotaka tu ni kushika pindo la nguo ya mtumishi wa Mungu. Niliposimama hapa mbele, imani yako itatenda makubwa. Imani yako itatenda makubwa.
Yes.
Kila atakayeshika pindo la hii nguo, naongea na wewe mwanamke, utakaposhika pindo la hii nguo, kila kilichokaa katika maisha yako kikakaa kikazuia baraka zako, leo kitakuachilia. Leo kitakuachilia.
Napokea.
Nasema leo kitakuachilia.
Napokea.
Nasema leo kitakuachilia.
Napokea.
Kimbia, shika hii nguo na Mungu akatende jambo.
Yes.
In the name of Jesus. Shika na uende, shika na uende.
Yes.
Shika na uende, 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 shika na uende.
Yes.
Na msiba wako ukapone. Na msiba wako ukapone.
Yes.
Na msiba wako ukapone. Msiba wako ukapone. Msiba wako, msiba wako ukapone. Msiba wako wa magonjwa acha ukapone. Msiba wako wa umasikini acha ukapone. Msiba wako wa kudharauliwa acha ukapone. Msiba wako wa kukataliwa acha ukapone. Acha ukapone. Nenda kapone. Nenda kapone. Nenda kapone. Kapone kwa jina la Yesu. Mama, nenda kapone. Kapone kwa jina la Yesu. Msiba wako ukapone.
Amen. Anarejesha vilivyoibiwa wakati ule nimesinzia. Anarejesha vilivyoibiwa wakati nimetindikise. Anarejesha vilivyoibiwa wakati ule wa dhoruba. Se anarejesha vilivyonyang'anywa wakati ule nimesinzia. Se anarejesha vilivyo.
Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pona. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pona. Pona kwa jina la Yesu. Pona. Pona in the name of Jesus. Hamna uvimbe, hamna kansa, hamna ugonjwa wa aina yoyote utakaokaa ndani yako. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona in the name of Jesus. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Pona in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila uvimbe ukayeyuke ndani yako. In the name of Jesus. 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 Pona. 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 Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pona in the name of Jesus. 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 In the name. Haya ya. Haya ya. Haya ya. Haya ya. Haya.
Say, shout, hey, yeah, hey, yeah, Yeshua, Hamashiach, Yeshua, Yeshua. Hey, hey, see, hey, yeah, hey, yeah, Adonai, Adonai, Adonai. Hey, hey,
hey, hey, hey, hey, hey,
yes,
hey, hey, hey,
hey,
hey, hey, hey,
hey, hey, hey, hey, hey, hey, see, hey, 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 hey. We call you Adonai, Adonai. Hey, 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 oh, hey, yeah, hey, yeah, Yeshua, Yeshua, Adonai, Adonai, hey, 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 hey. Ay, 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 hey, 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 ay, hey, ay, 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 hey, ay, hey, ay, hey, ay, hey, hey, hey. Sing, say, hey, ay, hey, ay, hey, ay, hey, ay, hey, ay, hey, ay, hey, hey, hey. Shout, hey, Yeah, hey, yeah, yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah, hey, Ribosa Keredoya. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Hey.
Say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. Yeshua, Amasiah, Yeshua, Amasiah.
Hey. Hey! Sakatabarabosaya.
Say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, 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 yeah.
Rikarabosandarabaya. Rikarababa santaribokasaya.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Ekosanda.
Yeah, yeah, yeah.
Ekesete. Ayararabosa. Ekosa. Nenda na nguvu katika mji wako. Nenda na nguvu katika mji wako.
Amen.
Nenda na nguvu katika biashara yako.
Napokea.
Nenda na nguvu katika ndoa yako. Nenda na nguvu katika mahusiano yako.
Napokea.
Nenda na nguvu katika kazi unayofanya. Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Usilie tena. Usilie tena. Nenda kafanye kitu. Usione aibu, nenda kafanye kitu. Mungu hataki mtu anayeona aibu. Nenda kafanye kitu. Imagine anasema tu hata tu kwa upande wa kumwabudu yeye kwamba atakayenionea aibu mimi, hata mimi nitamkana mbele ya babangu. Aibu ni kitu hakitakiwi katika maisha. Fear nobody. Nenda kafanye vitu kuanzia sasa mwanamke. Heshima yako pia inaonekana kwa wewe kuwa na kitu unafanya. Ndio maana mimi nikasema acha niwape kidogo nilichonacho wale ambao wanaweza tu kidogo. Lakini ni matamanio yangu nione kila mwanamke anafanya kitu. Ni matamanio yangu kila mwanamke afanye kitu.
Amen.
Usipofanya kitu utaona ulizaliwa kwa bahati mbaya, wakati ukweli ni kwamba wewe sio wa bahati mbaya. Wewe sio wa bahati mbaya. Kama unaamini leo maisha yako yanakwenda kubadilika, nione mikono juu. Nione mikono juu. Nione ukimshangilia Yesu kwa makofi.
Yes. Yeah.
Nione ukimshangilia Yesu kwa makofi.
Everybody else
Hey! Hey!
say yeah.
Twende wote, twende wote, twende wote. Piga shangwe na vigelegele.
Amen.
Piga shangwe. 1, 2, everybody say, sema Yesu.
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 Wamama Yesu.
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 Anaweza.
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 Anaweza. Wangapi wanaamini Yesu amebadilisha maisha yao leo? Chukua kitambaa chako weka juu sasa. Chukua kitambaa chako weka juu juu. Juu zaidi, juu zaidi. Chukua kitambaa chako wewe. Weka kitambaa juu, weka kitambaa juu. 1, 2, 3. Everybody. Peperusha, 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 peperusha. Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Peperusha, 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 peperusha. Yesu, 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 Yesu. Arrrr, washa moto. Arrrr, shika tena, washa moto. Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya.
Haleluya. Raha sio raha. Jamani. Hapa mili myepesi. Mili myepesi. Kwa wale wenzangu na mie leo wepesi.
Oh yeah.
Yaani jamani, alo. Bado miguu inauma tena kusimama. Ayumi. Jioni ka test ile nimekwambia. Na useme mama IPM aliniambia ni test nione nikae dakika. Baby, nimeambiwa ni test 20 minutes. Kama Jumatano hawajaja watu wanate. Haleluya, nawapenda sana. Naomba hayo magodoro hapa mbele nisaidie kidogo magodoro. Haleluya. Unaweza mkaketi. Unaweza mkaketi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu mmetoka hii area hapa, mjumbe aliwaelekeza na hamna magodoro. Naomba mje hapa mara moja.
Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninawaombea jioni ya leo, umaskini kwao ukafike mwisho, kuombaomba kukafike mwisho. Mungu wasaidie waweze kujisimamia na familia zao. Leo nimewapa magodoro, lakini kesho na wao watasaidia watu wengine, maana utakwenda kuwainua. In the name of Jesus. Amen. Amen. Simama mwanamke, taifa linakutegemea. Tena tena. Haya, Mungu awabariki sana na muende na amani ya Bwana. Amen. Haya, naomba nitakaosoma majina mnakuja mbele.